Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, ya kwamba mambo ya kuondolewa Mheshimiwa Naibu Rais Geoffrey Rigathi Gachagua kwa ofisi ni mambo ya kisiasa. Kulingana mimi jinsi nimeona mambo jinsi imewekwa wazi katika kwenye bunge la seneti ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais hana kosa lolote, ijapokuwa kubanduliwa Mheshimiwa Naibu Rais kwa ofisi ni mambo la kisiasa, sio mambo ya makosa. Mheshimiwa Naibu Rais amefanya makosa. Ndugu yangu Mheshimiwa mbunge wa Kibwezi Honorable Mutise ni jamaa hakuweka motion ya kuondoa Mheshimiwa Naibu Rais kwa ofisi. Jamaa hule ni jamaa ambaye amepewa vikaratasi na maelezo maalum ambayo imeandikwa. Ye mwenyewe hajielewi kama Mutise ya kwamba hii swala ya kuondoa Mheshimiwa Naibu Rais kwa ofisi hajui ilianziaje na inaishia wapi. Ni uchungu wakati mbunge anayejiita yeye ni mwakili ama wakili, mbunge huyu hajielewi. Mbunge huyu akiulizwa maswali anajikanganya kama mtoto mdogo, mtoto mchanga. Ukweli Mheshimiwa Naibu Rais hana kesi ya kujibu katika kwenye bunge la seneta. Ya kwamba hii inanirudisha katika kwenye bunge kuu ambayo ni National Assembly, ya kwamba mimi kama Mkenya, mchanganuzi, mwanasiasa, pia mwanaharakati, ya kwamba imefika wakati sisi kama wananchi wa Kenya wa tabaka mbalimbali tupee nguvu bunge la seneti kuwe na nguvu kushinda bunge kuu, kwa sababu tumeona ya kwamba pale umeruhusiwa kuulizwa maswali na kujibu, kwa sababu bunge kuu tumeona ya kwamba ni sarakasi ya mirengo, sarakasi ya pesa kutembea mulungula. Mheshimiwa mbunge Mutiso, ya kwamba hule jamaa hana shida na deputy president, ijapokuwa wale waliotengeneza hizi hoja zote ya kuondolewa mheshimiwa deputy kwenye ofisi walikuwa na grudge ama walikuwa na magongano kati yao na naibu rais, kwa sababu walikuwa wanaogopa kujitokeza wazi ili walete hii motion ya kubanduliwa mheshimiwa naibu rais kwa ofisi. Sasa walitafuta jamaa ambaye anaweza kubali kukula hongo, jamaa ambaye anaweza kubali kukula mihela ili asimame kwa niaba yao. Lakini wao ambao wako na grudge na magongano kati yao na naibu rais wamejificha katika kwenye kivuli ya huyu mbunge wa Kibwezi. Ndugu yangu mbunge, ingekuwa bora ungeangalia kule Kibwezi, mahali ambao unawakilisha wananchi, hawana maji safi, hawana barabara kamili, hawana umeme kamili, na wako na ukosefu ya miundo msingi mengi. Ingekuwa bora Bwana Mutiso angekuwa mbunge ambaye anajua ya kwamba alichaguliwa kuwakilisha wana Kibwezi, sio kuwakilisha matakwa ya wachache wa bunge ambao wamekosana na mheshimiwa deputy president. Swali ambayo imenifurahisha ya kwamba seneta wa Marsabit ameuliza swali yenye iko na uhai ndani yake, ya kwamba ameuliza Mutiso ya kwamba wewe kama bwana mbunge, wana Marsabit County wananiuliza kwa niaba yao, ebu uliza bwana huyu ambaye ni mbunge wa Kibwezi, je, wewe ni wakili ama je, wewe ni mwenye halisi ya hii mambo ya kuondoa mheshimiwa deputy president kwa ofisi? Kwa sababu gani? Seneta huyu ya Marsabit anasema kwamba wananchi kutoka Marsabit anauliza, wanashindwa. Je, huyu jamaa anajielewa? Jamaa anaulizwa, unajua kwa nini namba ni nini? Mutise ameshindwa kujibu.
Mutiso huu moja akaulizwa, uko na shida na mali ya mheshimiwa deputy president? Sina shida. Na je, makosa yako ama nia yako ni gani? Mutiso anafanyia mtu kazi na wenye wanafanyiwa kazi washajua ya kwamba Wakenya ni wajanja na wale wanawakilisha naibu rais pia ni wajanja. Tuweke pembeni bwana Mutiso, mbunge wa Kibwezi, kando, tuingie katika kwenye bwana Witness ambayo wa pili, the acting CEO. The acting CEO Mulwa pia ni jamaa hajielewi. Jamaa amepewa vikaratasi zilizoandikwa. Jamaa hajielewi kwa sababu anataka kuhifadhi. Ni wale watu ambao wamepromisiwa ya kwamba tukiondoa Gachagua utakuwa the permanent CEO wa KEMSA. Ndugu yangu, kama Mungu hakutabiri ya kwamba utakuwa CEO wa KEMSA, huwezi kuwa CEO. Kama Mungu hakuweka ndani mwangu ya kwamba mjukuu atakuwa governor, siwezi lazimisha kukuwa governor. Ndivyo ilivyo the acting CEO Bwana Mulwa. Kuna vitu mengi wamepromisiwa ama wameahidiwa ya kwamba tukifanikiwa kuondoa mheshimiwa deputy president kwa ofisi, wewe utakuwa hapa kama CEO wa KEMSA, mkurugenzi. Ndugu yangu, Mulwa anafaa kufahamu ya kwamba hakukwepo wakati wa tendering. Amekiri na amekubali ya kwamba hakukwepo. Ndugu yangu, inarudisha nyuma. Sisi kama Wakenya tunajielewa. Ama ninapoambiwa ya kwamba mjukuu nitakupea kitu fulani, simama kwa niaba ya mtu fulani, tumchafulie jina. Sasa mjukuu haoni ya kwamba yeye ni kiongozi, anaona yule ambaye anafaa kuchafuliwa ili aondolewe kwa ofisi. Ndivyo ilivyo the acting CEO anafanya Bwana Mulwa. Mulwa hajielewi, amejikanganya, hajui namba ya DP, hajui namba ya mtoto wake. Ni vitu ziliandikwa. Kama kuna kitu ambayo inafaa kuwekwa bayana ya kwamba mheshimiwa deputy president ni jamaa yenye ofisi, yenye akona ufisadi ama mfisadi, ya kwamba yule aliyekuwa kwa ofisi ambaye ilikuwa CEO ambayo ni mama angekuja kwa sababu yeye ndiye alikuwa CEO wakati wa tendering. Kwa nini ule mama ameondolewa, amewekwa pembeni? Kwa sababu wanajua kwamba ule mama ana ujasiri ya kukuja kusema uongo. Ndiposa unaona kwa kwamba the acting CEO Mulwa alikubali kubeba msalaba yenye si lake. The acting CEO anafaa kujua kwamba baada ya haya allegation zote kwa mheshimiwa deputy president, isipofaulu, alafu mheshimiwa naibu rais arudishwe kwa ofisi, watashtakiwa kwa mambo ya kusema uongo juu ya mheshimiwa deputy president yenye hawakuwepo katika kwenye ofisi. Kuna shida mahali. Mimi kama kijana nimejifunza mengi ya kwamba usiwahi tamani fedha yenye sio lako, ya kwamba pili, usiwahi kubali ya kwamba mtu amekuahidi kitu sasa umekubali kuchafua jina la mwenzako. Tatu, usiwahi kutamani utajiri yenye hujui inatoka wapi, kwa sababu mtu ni mkubwa. Nne, usiwahi ona kwamba boss wako ni boss kushinda maboss zote. Sasa wewe yuko tayari kufanya lolote ili kuchafua jina la wengine kwa sababu boss wako amekutuma. Kuna siku moja utajua kwamba boss wako ni mdogo kuliko maboss wote. Langu jina ni Mjukuu Kijana Uhuru Kenyatta Mchanganuzi, na kuomba nipe support ya kusubscribe. Asanteni sana.